Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Fred Baleke. Mimi naitwa Fred Baleke, natoka hapa Winnipeg kwenye TV inaitwa Swahili, Winnipeg Swahili Online TV. So karibu sana kwa wakati kama na huu ambao ninakuwa mbele ya uso wenu. Ninataka tu kuwaletea mawili matatu ambayo yatakwenda kuwafurahisha. Ninajua mtanipenda na ninajua mtakwenda kuwa pamoja na mimi katika kila hii program ambayo nitakwenda kuwa pamoja na nyinyi. Acha Mungu wangu awatetee. Nawapenda sana. Karibu sana kwenye hii program. Acha Mungu aendelee kuwa pamoja na nyinyi. Bye bye, na washukuru wote kabisa, na washukuru bila shida. Tuendelee kukutana kwenye kipindi hiki kila jioni ama kila Wednesday, kuanzia Wednesday na kupanda, tutakwenda kuwa pamoja kwenye kipindi hiki. Basi usikose, endelea kusikiza na kunifuata zaidi, kwa sababu nitaendelea kukuambia mengi zaidi, mengi zaidi kuhusu watumishi wa Mungu, kuhusu mambo ya community na mengine yote tutakwenda kuzungumzia. Basi usikose, acha Mungu akutie nguvu na endelee kuwa pamoja na wewe. Mimi wenu Baleke Solomoni na Mtibuka, karibu sana.
Winnipeg Swahili TV, chaguo la kila mmoja. Leo Winnipeg Swahili TV inakuja mbele zako kwa kukuletea vipindi mbalimbali kwa mpigo zaidi. Winnipeg Swahili TV kwa biashara, kwa mambo ya kanisa na vingine vyote. Winnipeg Swahili iko tayari kwa kukuletea machamuzi na kila mambo.
Hey, karibu sana kwenye kipindi chetu. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Fred Baleke. Mimi naitwa Fred Baleke, natoka hapa Winnipeg kwenye TV inaitwa Swahili, Winnipeg Swahili Online TV. So karibu sana kwa wakati kama na huu ambao ninakuwa mbele ya uso wenu. Ninataka tu kuwaletea mawili matatu ambayo yatakwenda kuwafurahisha. Ninajua mtanipenda na ninajua mtakwenda kuwa pamoja na mimi katika kila hii program ambayo nitakwenda kuwa pamoja na nyinyi. Acha Mungu wangu awatetee. Nawapenda sana. Karibu sana kwenye hii program. Acha Mungu aendelee kuwa pamoja na nyinyi. Bye bye, na washukuru wote kabisa, na washukuru bila shida. Tuendelee kukutana kwenye kipindi hiki kila jioni ama kila Wednesday, kuanzia Wednesday na kupanda, tutakwenda kuwa pamoja kwenye kipindi hiki. Basi usikose, endelea kusikiza na kunifuata zaidi, kwa sababu nitaendelea kukuambia mengi zaidi, mengi zaidi kuhusu watumishi wa Mungu, kuhusu mambo ya community na mengine yote tutakwenda kuzungumzia. Basi usikose, acha Mungu akutie nguvu na endelee kuwa pamoja na wewe. Mimi wenu Baleke Solomoni na Mtibuka, karibu sana.
Winnipeg Swahili TV, chaguo la kila mmoja. Leo Winnipeg Swahili TV inakuja mbele zako kwa kukuletea vipindi mbalimbali kwa mpigo zaidi. Winnipeg Swahili TV kwa biashara, kwa mambo ya kanisa na vingine vyote. Winnipeg Swahili iko tayari kwa kukuletea machamuzi na kila mambo.
Hey, karibu sana kwenye kipindi chetu. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Fred Baleke. Mimi naitwa Fred Baleke, natoka hapa Winnipeg kwenye TV inaitwa Swahili, Winnipeg Swahili Online TV. So karibu sana kwa wakati kama na huu ambao ninakuwa mbele ya uso wenu. Ninataka tu kuwaletea mawili matatu ambayo yatakwenda kuwafurahisha. Ninajua mtanipenda na ninajua mtakwenda kuwa pamoja na mimi katika kila hii program ambayo nitakwenda kuwa pamoja na nyinyi. Acha Mungu wangu awatetee. Nawapenda sana. Karibu sana kwenye hii program. Acha Mungu aendelee kuwa pamoja na nyinyi. Bye bye, na washukuru wote kabisa, na washukuru bila shida. Tuendelee kukutana kwenye kipindi hiki kila jioni ama kila Wednesday, kuanzia Wednesday na kupanda, tutakwenda kuwa pamoja kwenye kipindi hiki. Basi usikose, endelea kusikiza na kunifuata zaidi, kwa sababu nitaendelea kukuambia mengi zaidi, mengi zaidi kuhusu watumishi wa Mungu, kuhusu mambo ya community na mengine yote tutakwenda kuzungumzia. Basi usikose, acha Mungu akutie nguvu na endelee kuwa pamoja na wewe. Mimi wenu Baleke Solomoni na Mtibuka. Karibu sana.
Winnipeg Swahili TV, chaguo la kila mmoja. Leo Winnipeg Swahili TV inakuja mbele zako kwa kuletea vipindi mbalimbali kwa mpigo zaidi. Winnipeg Swahili TV kwa biashara, kwa mambo ya kanisa na vingine vyote, Winnipeg Swahili iko tayari kwa kukuletea machamuzi na kila mambo.
Hey, karibu sana kwenye kipindi chetu. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Fred Baleke. Mimi naitwa Fred Baleke, natoka hapa Winnipeg kwenye TV inaitwa Swahili, WINNIPEG SWAHILI Online TV. So karibu sana kwa wakati kama na huu ambao ninakuwa mbele ya uso wenu. Ninataka tu kuwaletea mawili matatu ambayo yatakwenda kuwafurahisha. Ninajua mtanipenda na ninajua mtakwenda kuwa pamoja na mimi katika kila hii program ambayo nitakwenda kuwa pamoja na nyinyi. Acha Mungu wangu awatetee. Nawapenda sana. Karibu sana kwenye hii program. Acha Mungu aendelee kuwa pamoja na nyinyi. Mwah. Bye bye, na washukuru wote kabisa, na washukuru bila shida. Tuendelee kukutana kwenye kipindi hiki kila jioni ama kila Wednesday, kuanzia Wednesday na kupanda, tutakwenda kuwa pamoja kwenye kipindi hiki. Basi usikose, endelea kusikiza na kunifuata zaidi, kwa sababu nitaendelea kukuambia mengi zaidi, mengi zaidi kuhusu watumishi wa Mungu, kuhusu mambo ya community na mengine yote tutakwenda kuzungumzia. Basi usikose, acha Mungu akutie nguvu na endelee kuwa pamoja na wewe. Mimi wenu Baleke Solomoni na Mtibuka, karibu sana.
Winnipeg Swahili TV, chaguo la kila mmoja. Leo Winnipeg Swahili TV inakuja mbele zako kwa kukuletea vipindi mbalimbali kwa mpigo zaidi. Winnipeg Swahili TV kwa biashara, kwa mambo ya kanisa na vingine vyote, Winnipeg Swahili iko tayari kwa kukuletea machamuzi na kila mambo.
Hey, karibu sana kwenye kipindi chetu. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Fred Baleke. Mimi naitwa Fred Baleke, natoka hapa Winnipeg kwenye TV inaitwa Swahili, WINNIPEG SWAHILI Online TV. So karibu sana kwa wakati kama na huu ambao ninakuwa mbele ya uso wenu. Ninataka tu kuwaletea mawili matatu ambayo yatakwenda kuwafurahisha. Ninajua mtanipenda na ninajua mtakwenda kuwa pamoja na mimi katika kila hii program ambayo nitakwenda kuwa pamoja na nyinyi. Acha Mungu wangu awatetee. Nawapenda sana. Karibu sana kwenye hii program. Acha Mungu aendelee kuwa pamoja na nyinyi. Mwah. Bye bye, na washukuru wote kabisa, na washukuru bila shida. Tuendelee kukutana kwenye kipindi hiki kila jioni ama kila Wednesday, kuanzia Wednesday na kupanda, tutakwenda kuwa pamoja kwenye kipindi hiki. Basi usikose, endelea kusikiza na kunifuata zaidi, kwa sababu nitaendelea kukuambia mengi zaidi, mengi zaidi kuhusu watumishi wa Mungu, kuhusu mambo ya community na mengine yote tutakwenda kuzungumzia. Basi usikose, acha Mungu akutie nguvu na endelee kuwa pamoja na wewe. Mimi wenu Baleke Solomoni na Mtibuka, karibu sana.
Winnipeg Swahili TV, chaguo la kila mmoja. Leo Winnipeg Swahili TV inakuja mbele zako kwa kukuletea vipindi mbalimbali kwa mpigo zaidi. Winnipeg Swahili TV kwa biashara, kwa mambo ya kanisa na vingine vyote, Winnipeg Swahili iko tayari kwa kukuletea machamuzi na kila mambo.
Hey, karibu sana kwenye kipindi chetu. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Fred Baleke. Mimi naitwa Fred Baleke, natoka hapa Winnipeg kwenye TV inaitwa Swahili, WINNIPEG SWAHILI Online TV. So karibu sana kwa wakati kama na huu ambao ninakuwa mbele ya uso wenu. Ninataka tu kuwaletea mawili matatu ambayo yatakwenda kuwafurahisha. Ninajua mtanipenda na ninajua mtakwenda kuwa pamoja na mimi katika kila hii program ambayo nitakwenda kuwa pamoja na nyinyi. Acha Mungu wangu awatetee. Nawapenda sana. Karibu sana kwenye hii program.
Acha Mungu aendelee kuwa pamoja na nyinyi. Bye bye, na washukuru wote kabisa, na washukuru bila shida. Tuendelee kukutana kwenye kipindi hiki kila jioni ama kila Wednesday, kuanzia Wednesday na kupanda, tutakwenda kuwa pamoja kwenye kipindi hiki. Basi usikose, endelea kusikiza na kunifuata zaidi, kwa sababu nitaendelea kukuambia mengi zaidi, mengi zaidi kuhusu watumishi wa Mungu, kuhusu mambo ya community na mengine yote tutakwenda kuzungumzia. Basi usikose, acha Mungu akutie nguvu na endelee kuwa pamoja na wewe. Mimi wenu Baleke Solomoni na Mtibuka, karibu sana.
Winnipeg Swahili TV, chaguo la kila mmoja. Leo Winnipeg Swahili TV inakuja mbele zako kwa kukuletea vipindi mbalimbali kwa mpigo zaidi. Winnipeg Swahili TV kwa biashara, kwa mambo ya kanisa na vingine vyote, Winnipeg Swahili iko tayari kwa kukuletea machamuzi na kila mambo.
Hey, karibu sana kwenye kipindi chetu. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Fred Baleke. Mimi naitwa Fred Baleke, natoka hapa Winnipeg kwenye TV inaitwa Swahili Winnipeg Swahili Online TV. So karibu sana kwa wakati kama na huu ambao ninakuwa mbele ya uso wenu. Ninataka tu kuwaletea mawili matatu ambayo yatakwenda kuwafurahisha. Ninajua mtanipenda na ninajua mtakwenda kuwa pamoja na mimi katika kila hii programu ambayo nitakwenda kuwa pamoja na nyinyi. Acha Mungu wangu awatetee. Nawapenda sana. Karibu sana kwenye hii program. Acha Mungu aendelee kuwa pamoja na nyinyi. Bye bye. Na washukuru wote kabisa, na washukuru bila shida. Tuendelee kukutana kwenye kipindi hiki kila jioni ama kila Wednesday, kuanzia Wednesday na kupanda, tutakwenda kuwa pamoja kwenye kipindi hiki. Basi usikose, endelea kusikiza na kunifuata zaidi, kwa sababu nitaendelea kukuambia mengi zaidi, mengi zaidi kuhusu watumishi wa Mungu, kuhusu mambo ya community na mengine yote tutakwenda kuzungumzia. Basi usikose, acha Mungu akutie nguvu na endelee kuwa pamoja na wewe. Mimi wenu Baleke Solomoni na Mtibuka, karibu sana.
Winnipeg Swahili TV, chaguo la kila mmoja. Leo Winnipeg Swahili TV inakuja mbele zako kwa kukuletea vipindi mbalimbali kwa mpigo zaidi. Winnipeg Swahili TV kwa biashara, kwa mambo ya kanisa na vingine vyote, Winnipeg Swahili iko tayari kwa kukuletea machamuzi na kila mambo.
Hey, karibu sana kwenye kipindi chetu. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Fred Baleke. Mimi naitwa Fred Baleke, natoka hapa Winnipeg kwenye TV inaitwa Swahili Winnipeg Swahili Online TV. So karibu sana kwa wakati kama na huu ambao ninakuwa mbele ya uso wenu. Ninataka tu kuwaletea mawili matatu ambayo yatakwenda kuwafurahisha. Ninajua mtanipenda na ninajua mtakwenda kuwa pamoja na mimi katika kila hii program ambayo nitakwenda kuwa pamoja na nyinyi. Acha Mungu wangu awatetee. Nawapenda sana. Karibu sana kwenye hii program. Acha Mungu aendelee kuwa pamoja na nyinyi. Bye bye, na washukuru wote kabisa, na washukuru bila shida. Tuendelee kukutana kwenye kipindi hiki kila jioni ama kila Wednesday, kuanzia Wednesday na kupanda, tutakwenda kuwa pamoja kwenye kipindi hiki. Basi usikose, endelea kusikiza na kunifuata zaidi, kwa sababu nitaendelea kukuambia mengi zaidi, mengi zaidi kuhusu watumishi wa Mungu, kuhusu mambo ya community na mengine yote tutakwenda kuzungumzia. Basi usikose, acha Mungu akutie nguvu na endelee kuwa pamoja na wewe. Mimi wenu Baleke Solomoni na Mtibuka, karibu sana.
Winnipeg Swahili TV, chaguo la kila mmoja. Leo Winnipeg Swahili TV inakuja mbele zako kwa kukuletea vipindi mbalimbali kwa mpigo zaidi. Winnipeg Swahili TV kwa biashara, kwa mambo ya kanisa na vingine vyote.
Hey, karibu sana kwenye kipindi chetu. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Fred Baleke. Mimi naitwa Fred Baleke, natoka hapa Winnipeg kwenye TV inaitwa Swahili WINNIPEG Swahili Online TV. So karibu sana kwa wakati kama na huu ambao ninakuwa mbele ya uso wenu. Ninataka tu kuwaletea mawili matatu ambayo yatakwenda kuwafurahisha. Ninajua mtanipenda na ninajua mtakwenda kuwa pamoja na mimi katika kila hii program ambayo nitakwenda kuwa pamoja na nyinyi. Acha Mungu wangu awatetee. Nawapenda sana. Karibu sana kwenye hii program. Acha Mungu aendelee kuwa pamoja na nyinyi. Mwah. Bye bye, na washukuru wote kabisa, na washukuru bila shida. Tuendelee kukutana kwenye kipindi hiki kila jioni ama kila Wednesday, kuanzia Wednesday na kupanda, tutakwenda kuwa pamoja kwenye kipindi hiki. Basi usikose, endelea kusikiza na kunifuata zaidi, kwa sababu nitaendelea kukuambia mengi zaidi, mengi zaidi kuhusu watumishi wa Mungu, kuhusu mambo ya community na mengine yote tutakwenda kuzungumzia. Basi usikose, acha Mungu akutie nguvu na endelee kuwa pamoja na wewe. Mimi wenu Baleke Solomoni na Mtibuka, karibu sana.
WINNIPEG Swahili TV, chaguo la kila mmoja. Leo WINNIPEG Swahili TV inakuja mbele zako kwa kukuletea vipindi mbalimbali kwa mpigo zaidi. WINNIPEG Swahili TV kwa biashara, kwa mambo ya kanisa na vingine vyote, WINNIPEG Swahili iko tayari kwa kukuletea machaguzi na kila mambo.
Hey, karibu sana kwenye kipindi chetu. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Fred Baleke. Mimi naitwa Fred Baleke, natoka hapa Winnipeg kwenye TV inaitwa Swahili WINNIPEG Swahili Online TV. So karibu sana kwa wakati kama na huu ambao ninakuwa mbele ya uso wenu. Ninataka tu kuwaletea mawili matatu ambayo yatakwenda kuwafurahisha. Ninajua mtanipenda na ninajua mtakwenda kuwa pamoja na mimi katika kila hii program ambayo nitakwenda kuwa pamoja na nyinyi. Acha Mungu wangu awatetee. Nawapenda sana. Karibu sana kwenye hii program. Acha Mungu aendelee kuwa pamoja na nyinyi. Mwah. Bye bye, na washukuru wote kabisa, na washukuru bila shida. Tuendelee kukutana kwenye kipindi hiki kila jioni ama kila Wednesday, kuanzia Wednesday na kupanda, tutakwenda kuwa pamoja kwenye kipindi hiki. Basi usikose, endelea kusikiza na kunifuata zaidi, kwa sababu nitaendelea kukuambia mengi zaidi, mengi zaidi kuhusu watumishi wa Mungu, kuhusu mambo ya community na mengine yote tutakwenda kuzungumzia. Basi usikose, acha Mungu akutie nguvu na endelee kuwa pamoja na wewe. Mimi wenu Baleke Solomoni na Mtibuka, karibu sana.
WINNIPEG Swahili TV, chaguo la kila mmoja. Leo WINNIPEG Swahili TV inakuja mbele zako kwa kukuletea vipindi mbalimbali kwa mpigo zaidi. WINNIPEG Swahili TV kwa biashara, kwa mambo ya kanisa na vingine vyote, WINNIPEG Swahili iko tayari kwa kukuletea machaguzi na kila mambo.
Hey, karibu sana kwenye kipindi chetu. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Fred Baleke. Mimi naitwa Fred Baleke, natoka hapa Winnipeg kwenye TV inaitwa Swahili WINNIPEG Swahili Online TV. So karibu sana kwa wakati kama na huu ambao ninakuwa mbele ya uso wenu. Ninataka tu kuwaletea mawili matatu ambayo yatakwenda kuwafurahisha. Ninajua mtanipenda na ninajua mtakwenda kuwa pamoja na mimi katika kila hii program ambayo nitakwenda kuwa pamoja na nyinyi. Acha Mungu wangu awatetee. Nawapenda sana. Karibu sana kwenye hii program. Acha Mungu aendelee kuwa pamoja na nyinyi. Mwah. Bye bye, na washukuru wote kabisa, na washukuru bila shida. Tuendelee kukutana kwenye kipindi hiki kila jioni ama kila Wednesday, kuanzia Wednesday na kupanda, tutakwenda kuwa pamoja kwenye kipindi hiki. Basi usikose, endelea Kusikiza na kunifuata zaidi, kwa sababu nitaendelea kuambia mengi zaidi, mengi zaidi kuhusu watumishi wa Mungu, kuhusu mambo ya community na mengine yote tutakwenda kuzungumzia.
Kwanza Lisiane. Inamaanisha Inter Being.